Ndio maana kwa sababu tunalipenda taifa hili, tunawaomba wenzetu waangalie, ili mtu ukishindwa rudi kalime. Sio lazima kila mtu awe mbunge, ila usimnyang'anye mtu ushindi wake. Ndicho tunachotaka. Tuwe na sheria, tuwe na mahakama zinazoamua kwa haki. Lakini siku hizi mahakama ijiulizi inakuwaje uchaguzi ule hakuna kesi zilizoenda mahakamani. Full technical. Yaani mahakama inadili na vitechnicality vidogo vidogo, kesi ya kwamba haioni wajibu wake. Yaani mahakama haitakiwi kuwa likizo kwenye majukumu ya kikatiba. Majukumu ya kikatiba mahakama lazima iwe vigilant, iwe na wivu kulinda, kwa sababu ndio ulinzi wa taifa. Jambo la kwanza tunazungumza, tunataka katiba iwepo. Kwa nini tunasema tuanze na katiba? Tunataka bunge huru. Bunge letu la sasa sio huru. Wabunge bila kujali ni wa upinzani, bila kujali ni wa chama tawala, kila mbunge akiingia bungeni anatekwa na vyama, anasizi kuwa mbunge wa wapiga kura. Kile anachofanya ni kile tu chama chake kinachotaka na sio wapiga kura wanachotaka kwenye jimbo. Tunakuwa na sheria ya namna hii katika kipindi hiki. Kwa nini tuwe na bunge la namna hii? Ndio maana unakuwa na bunge mpaka chama cha siasa kinaamini kinamiliki mbunge. Kuna mbunge amefukuzwa kinyume cha sheria, spika wa bunge amefukuzwa kama muuza bamia. Yani kila siku nikisoma hii katiba, it's shocking. Yani spika kafukuzwa kama muuza bamia tu anavyofukuzwa hapo na mgambo wa jiji. I want to assure you, spika sio mali ya chama. Spika ni mali ya bunge na bunge ni mali ya wananchi. Na ninapozungumza bunge, ninazungumzia National Assembly, sio parliament. I don't care about the parliament. Parliament ni watendaji, wakae huko watakavyokwenda, wakipiga harakati zao wapige. Lakini tunapokwenda kwenye National Assembly, tunataka katiba yetu inaupeleka mbunge pale. Tukimwambia ni spika, awe spika, sio katuni wa serikali. Yaani nafika spika anatoa maoni ya kawaida, yani maoni ya mnywa kahawa tu. Nchi nzima kila mtu katoa macho, ajiuzuru, afukuzwe. Sasa kama spika anafukuzwa kama kibaka, mbunge itakuwaje? Ndio maana tuna bunge limeparalyze. Kwa hiyo tunapotaka tusikimbilie tu uchaguzi. Watu wanang'ang'ania sijui nchi haiwezi kwenda bila bunge. Huyo mbunge anaenda kufanya kazi gani? Huwezi ukatangaza vita kama una silaha ndugu. Lazima uwe na silaha kwanza, alafu uwe na wanajeshi wapiganaji, ndipo unapotangaza vita. Huwezi kutangaza vita ndio ukaanza kwenda kutafuta silaha. Hapa ndivyo tunachofanya. Kwa hiyo wananchi, kubadilisha sheria hizi bila kugusa katiba ni kujiandaa kwenda kunyongwa kidemokrasia. Na bunge letu, bunge lita paralyze. Kwa nini nasema bunge lita paralyze? Bunge halijaanza leo kuparalyze. Na kwa sababu watu wengi wanafikiri labda huu ubabe unaofanyiwa bunge umeanza juzi au jana. Hapana. Hata baba wa taifa, there is in record, amefanya hivi hivi kwenye bunge. Amefukuza wabunge kwa kutoa maoni bungeni. Hata baba wa taifa amewahi kutamka, yani sheria haijaenda bungeni, anasema mwezi Januari sheria itapita bungeni. Yani haijafika bungeni. Mwezi Januari sheria itapita bungeni, itakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo maana yake na yeye alikuwa anathibitisha kwamba bunge ni rubber stamp. Sisi tunaotaka marekebisho ya katiba sio kwa sababu binafsi, ni kwa sababu tunataka kila taasisi ya umma ifanye kazi yake. Mbunge afanye kazi za nini? Za kibunge. Bunge liisimamie serikali. Lakini kwa sasa bunge halifanyi kazi ya umma ya kuisimamia serikali. Bunge amejigeuza kama, yani yuko pale kama mpiga dili hivi, anaangalia, anaongezewa mshahara. Yani raia anaongezewa kikokotoo, mbunge anaongezewa posho na mshahara, alafu mbunge anarizika. Ndio maana uone profesa anakimbia chuo kikuu hataki kufundisha, daktari anakimbia chuo kikuu, mwalimu anakimbia shule, hata majambazi anakimbia kwenye ujambazi, kila mmoja unamkuta bungeni.
Sio kwa sababu bunge ni waendi kule kwa sababu wanatumia, ni kwa sababu pale sasa ni mkusanyiko wa rangi mbalimbali ambao hauna majukumu rasmi ya kuiwajibisha serikali, bali kila mtu kuridhisha riziki yake na kuridhisha tumbo lake. Kwa hiyo tunaposema tunataka katiba mpya, ni ili akiwa spika pale ni spika wa Watanzania. Kama amepitia kwenye chama ni njia tu. Akiwepo mbunge pale ni bunge la Tanzania. Tuone heshima ya bunge. Leo hii tumeona mpaka tulishuhudia wote hapa Tanzania walikuwa kimya. Amefukuzwa mkaguzi mkuu wa serikali kama kibaka. Bunge nalo linaimba tunakupiga vigelegele. Yena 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 yena, fukuza mkaguzi mkuu. Sasa kama hata mkaguzi mkuu anafukuzwa kama kibaka afu bunge liko kimya, unaamini una bunge? Lile bunge ukiwashambulia wale wabunge jinsi walivyo, utawaonea tu. Kuna mambo humu yanayowabana, ndio hayo tunaotaka yarekebishwe kwanza. Kwa mfano, tumejifunza changamoto ya wabunge. Sheria hizi, changamoto ya kwanza ambayo inalalamikiwa ya kikatiba ni haki ya kupinga matokeo ya rais mahakamani. Rais ukichaguliwa usiapishwe, kama kuna hoja twende mahakamani tukapime. Lakini swali la kujiuliza, hata wakibadilisha hizi sheria waseme tutaenda mahakamani, katiba sinakataza? Haya, ukienda mahakamani si unakutana na majaji hawa hawa tunaolalamika sasa kwamba kuna changamoto kwenye mahakama. Sasa kwa namna hiyo, kwa nini uingie kwenye vita ambavyo umeshindwa hata kabla ya kuingia? Yaani unaingia vitani ambao unajua kabisa kurudi kwako nyumbani ni kwa neema ya unayepigana naye. Una haja gani ya vita hiyo? Yaani tunachotaka ni kwamba tuwe na vita ambayo tunakubali matokeo, kuna kushinda au kushindwa, lakini kama nalipigania taifa langu sitashindwa. Utaniua kule ndio uvuke mpaka wa nchi yangu. Ndizo sheria tunazotaka, zinazoweka benchmark. Yaani sheria zimfanye mbunge akiona pale ajifili ubunge. Na kuna mambo ya kuhujumu. Kwa mfano tunarekebisha sheria hizi. Hatuna wagombea huru mpaka leo, licha ya uwepo wa mahakama, amri za mahakama kuhusu jambo hilo. Mumelisikia wakilisema? Mumeliona kwenye marekebisho ya sheria? Hamna. Na hilo jambo ni kubwa, huwezi kulipeleka hilo kwa schedule of amendment. Una amend kitu ambacho kipo. Huwezi ukaredraft kitu ambacho hakipo. Tulikuwa swala la wagombea huru ni swala ambalo limeamriwa na majaji wa ndani. Niwapongeze wale majaji. Na sidhani hata kama wale majaji wanaangaliwa vizuri. Lakini licha kwamba mahakama ya rufaa ilifuta uamuzi wao, mahakama ya Afrika ikaona kwamba hao majaji wa mahakama kuu walikuwa sahihi, mgombea huru. Sheria hizi zimemtaja mgombea huru? Hayupo sehemu anapotajwa. Jambo lingine lililowekwa kwenye sheria za uchaguzi ambalo hatulioni, lazima tujiulize, tumekuwa na changamoto ya party dictatorship. Yaani kwa sababu vyama vimepewa mamlaka ya kudhamini wabunge ili wagombee, vyama vinawageuza wabunge kama vikaragosi wao. Hii lazima ikemewe. Tunapokemea udikteta wa kiserikali, lazima tukemee na udikteta wa vyama vyote, vio vya upinzani, vio vya chama tawala. Kinachohitajika unapokuwa na mbunge, sheria iseme, kwa sababu mbunge kachaguliwa na watu. Kwa nchi zetu maskini, wewe umezaminiwa na chama B, unafikiri chama B kinakuzuia kufanya kazi sawa sawa? Kwa nini mbunge asiruhusiwe ku cross the floor? Yaani unaogopa nini kumwambia mbunge kama ulizaminiwa na CCM, CCM inakuzuia kwenye caucus kusimamia, nenda Chauma. Chauma wakishakupa udhamini, unakuja na barua, speaker na change. Unachoweka tu ni masharti kwamba kwa sababu we ni mbunge wa kucross the floor, ruzuku yako au kuondoka kwako kwenye hichi chama hakuta affect kiwango cha ruzuku. Kwa hiyo utahama as an individual. Pale tutakuwa tumeondoa ile haki ya vyama kufikiri vinamiliki wabunge. Hii ndio chanzo ya kuwa na bunge tepetevu. Si tuna bunge anasimama hivi kwa anaangalia chama chake kinasemaje, haangalii nchi inasemaje. Na hili tumeliona kwenye intergovernmental agreement kati ya Tanzania na Dubai. Wabunge wamedhibitiwa wasizungumze kwa uhuru kupitia vyama tu, chama chao tu.
Lakini angalia wale wabunge ukikutana nao nje. Mimi ile iga, hata mahakama gani au mtu gani aseme iga ni sahihi, mimi nimeisoma saga hichi kichwa changu, sitabadili ukweli. Ile iga ni haramu na ni moja ya mkataba ambao haufai kuwepo kwenye makabrasha ya nchi. Lakini bunge limepitisha ceremonious kwa vigelegele, wanakatika na kutunzana pesa kama wanacheza baikoko juu ya meza, watu wamesimama wanapiga kelele bungeni. Lili, kitu muhimu, a future, a bargaining card ya nchi. Unauza kwa mshindani wako, alafu unamuuzia huyu mshindani wako, unamuona kule kule kwenye masoko yako. Burundi nako yuko anachukua bandari kavu, Kongo unamuona anachukua bandari kavu. Strategically geographical, nchi yake na nchi yako, we ni mshindani, ujiongeze, unapiga vigeregere. Lakini ni kwa sababu tuna bunge ambalo wabunge wakishapigiwa kura wanatekwa na vyama. Kwa hiyo mbunge unamuona huku juu akiongea, lakini kuna mtu huku chini ya meza akipiga tu kelele tofauti, anakwambia mbona kama kelele yako iko tofauti na hichi ninachofikiri, anapunguza sauti, anarudi. Kwa hiyo tuna wabunge ambao hawafanyi kazi ya bunge bali wanafanya kazi za vyama ndani ya bunge. Je, kwenye sheria hii umeziona hilo? Si ndio linalolalamikiwa? Tuna changamoto ya vitu vinavyoitwa viti maalum vya kina mama au viti vya uwakilishi wa kina mama. Hivi viti vimebadilika kuwa viti maalum, sio viti maalum tena, na wala mwanamke anayewezeshwa kupitia viti hivi sio yule aliyetarajiwa. Kwa sababu tulitarajia tumuone mwanamke kweli anayetuwasilisha maoni ya watu walioko pembezoni, lakini unachukua wanawake wale wale ambao they are more men than women. Ndio maana bungeni unaona issue zinazojadiliwa ni za kiume, za kike huoni hata wakiweka shilingi chini. Jadili issue za maji, jadili issue za nishati, jadili issue za huduma ya afya. Kwa nini baadhi ya gharama unaambiwa zitoke kwenye consolidated fund, lakini swala la kujifungua lisitoke kwenye consolidated fund? Nani mwingine anafanya kazi ya kujifungua kwenye nchi kama sio mwanamke? Hatuna wanawake bungeni, lakini hao kazi yao ni kupiga vigeregere kwenye ajenda za kiume, EPA, ufisadi, sijui nini, sijui nini, yani vile vitu ambavyo havigusi. Kwa sababu gani? Wao ile sio changamoto. Yeye akitaka kutibiwa ana uwezo wa kwenda popote, lakini kuna mtu